Ya baada ya ukimya wa muda mrefu najua mashabiki wadau tofauti tofauti watakuwa wanamisi ile ladha ya msanii Aslay. So baada ya ukimya wa muda mrefu naweza nikasema kuna namna Aslay lazima atarudi. So utakumbuka Aslay ni moja ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa siku nyingi sana, ukiachia vibao kadhaa vya nyuma. So Aslay ni moja ya wasanii ambao walikuwa wapo hot, na kama utakumbuka miaka ya nyuma Aslay alikuwa ni msanii ambaye anaweza akafanya back to back afu na ngoma zikawa hiti zote. So baada ya kashfa tofauti tofauti kusambaa kipindi cha nyuma kwenye mitandao, sifa chafu, moja ya videos ambayo ilikuwa imevuja, so video ambayo kwa namna fulani naweza nikasema ni video ambayo ilimuathiri Aslay, pengine ilipelekea labda kuwa kimya zaidi, lakini sasa unaambiwa now mashabiki wa muziki wa Aslay tutaweza kumsikia tena. So ukipita kwenye peji ya msanii Marioo, so nafikiri hii ndo itakuwa hit ya kwanza kuingia rasmi katika game ya music. So Marioo ameweza kushare moja ya picha akiwa na Aslay wakiwa wapo studio, vitu kama hivi hapo, na back ya music ambayo ilikuwa ina sound ni ile nyimbo ya Aslay ambayo ilisumbua miaka kadhaa ya nyuma, ngoma ambayo inaitwa Pusha. So naweza nikasema tulio wengi tulikuwa hatujui nini kilipelekea ukimya wa Aslay, lakini nilijaribu kuchimba zaidi nikagundua kuna mambo ambayo yalikuwa hayajakaa sawa kwa Aslay kuhusiana na issue ya management, pia mambo ya kifamilia, mambo ya ndoa, vitu kama hivi hapo. Utakumbuka Aslay ni baba wa mtoto mmoja na mke wake kuna namna ambavyo walikuwa wamezinguana, so kulikuwa na stori za hapa na pale kana kwamba Aslay na mwanamke wake wameweza kuachana. Pengine hicho ni moja ya kitu kilichofanya Aslay labda asisikike kwa muda mrefu katika muziki. So raundi hii ipo hivyo, tutegemee Aslay anaweza akarudi tena, vitu kama hivyo. Nafikiri mashabiki wake mtakuwa mmemisi sana Aslay, So mkae mkawa kula, ya ipo hivyo. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.